Kaka.
Vipi mzee?
Makaa naona umepoa kwenye kijani.
Omoka. Anaangalia angalia hapa majani yanazidi kukua.
Jani linakuwa hivi.
Usipokuwa makini hapo unajikuta tunaingiza wadudu ndani.
Na mvua mvua hizi sasa hivi wadudu wengi wanakimbilia ndani kupata joto.
Baadaye tukipata time hapa tumuite hata mtu ili aje kukatakata haya majani.
Sasa hapa si tunaweza tukapalia hapa yenyewe chapo.
Vipi?
Lazima jembe kwa mzee wa jirani. Fresh tunapalia palia hapa panakuwa safi.
Unafikiria hapo kuna mfanyaji kazi hapa zaidi ya kuongea ongea tu kila siku, mwisho wa siku atakuja kufunika hadi nyumba. Kwambia hivi hapa bora hata mtu apewe hela tu aje afanye kazi mara moja basi. Ila tukisema tusikie wenyewe wenyewe kila siku, nasema kesho kesho kila siku mpaka majani yataingia ndani.
Ratiba zinaingiliana kila
Sio ratiba, si unajua tu uvivu muda mwingine da kuanza kulima lima da.
mara moja moja inabidi tujitoe.
Kuanza kushika shika jembe kulima hapo.
Kama inabidi ifikie muda tujitoe sasa. Ili tunani tufanye fanye hivi. Wao hata mazingira yetu yakae vizuri.
Bibi mkubwa pale anani anapika chai?
Mkubwa ni mmoja anapiga chai. Kama sasa sijui mazingira vitafunwa kama ataeleweka au kaamka analalamika. Sababu akishaanza leo kuamka na lawama. Yo mie ni leo tena sina hivi marejesho yanatakiwa. Ndio bana nikatoka zangu ndani nikasema mimi ngoja nimwangalie brother, nikajua umekaa nje kibarazani kule, kumbe uko nyuma.
Oh.
Kwa hiyo hapo vitafunwa sina uhakika.
Kwa bibi mkubwa sasa unazungumzia maandazi pale?
Azungumzia maandazi, lakini ulivyotoka wewe pale ghafla ile shwari popote si wanalalamika ila ana anambia siku ya marejesho sijui na nini. Yaani ile maandazi anazungumzia kwamba sisi ndio tununue maandazi, sio kwamba yeye anataka maandazi au amwagize mtu kwa yake.
Wewe hujui wazazi walivyo. Wazazi bibi mkubwa hawezi kukosa eti 2000 ya kununua mara vitafunio, hawezi kukosa. Sema tu anaongea ongea pesa unajua. Bibi mkubwa.
Mimi pale nimemuelewa pale. Vizuri alipokuwa anaendelea. Wewe si ulisikia mwanzoni alipokuwa anaendelea pale, mimi nimemuelewa vizuri. Au pale oh, yani hapa tungepata hata maandazi kidogo. At least tungepoza poza njaa. Nikamwambia basi hata nikachukue. Yani leo siku ya marejesho sisi hajasema hana hela ila anarukia kwenye marejesho. Yani siku ya marejesho hapa inabidi niende kule kwenye kikundi si nini, kaona yeye dalili
Sasa kwani maandazi na marejesho wapi na wapi? Kwa sababu marejesho unaweza kukuta shilingi 30,000, shilingi 20,000. Sasa maandazi si 2000 tu pale, familia nzima tunatosha.
hiyo 2000. Lakini mwenzako 2000 niipigie hesabu kweli kweli. Sababu mkubwa tunamjua mchumi mchumi. Mchumi kweli kweli.
Oh, chai inauma kweli, chai inauma. Lakini hawezi kupika chai tu bila nani vitafunio bwana. Yeye mwenyewe anajua tu cha kufanya.
Nasema mzazi ya huyo anasema
Atajua cha kufanya pale.
atafanya lolote.
Ndio kuja kupoa kuna sikilizia pale. Chai kisha kwa tayari mimi. Nije nipige zangu na nilale.
Kwa hiyo unywe chai furahi tena?
Ah, sasa hizi naenda wapi sasa hizi? Sasa hizi naenda wapi?
Asi bora unywe chai ndo tuanze hii kazi au?
Ah!
At least ungekunywa chai unapata pata nguvu hapo. Mimi naenda pale nachukua majembe mawili pale, tunakuja tunagusagusa hapo. Lakini ndio ukisema hii sijui mtu analala. Mimi mwenyewe nikifika pale TV nikianza kuangalia nani movie mpaka baadaye hiyo, nimechoka.
Wewe unajua mimi ngoja nikwambie kitu. Umeona hapo? Hii sehemu hii ni kubwa. Hapa nika bibi mkubwa pale nikamwambia atoleta 10,000. Nimtafute mtu hapa alime. Hapo masuala ya kusema sisi tulime hapa na nini? Hapo kwanza mikono itatoka vile vidude vile, bora tuwagie wenye kazi zao. Maana mikono inavimbaga humo kilima.
Mikono inavimba. Wewe unafanya kazi gani ya kusema mikono iwe soft?
Hata kama lakini sasa kila mtu na kazi yake. Kwa sababu umeona kuanzia kule kote kule. Sasa hapa tusipomtafuta mtu hapo, sisi tutaanza kufanya kazi kwa uvivu, unakuta leo hatumalizi. Lakini ukimgea mtu hela lazima apamalize.
Lakini si bora hivyo hivyo. Unajua tukipiga nusu kaacha, kesho tukija kufanya tena tuendelee pale tulipokuwa. Tunamalizia sehemu nyingine. Mwisho wa siku tunapomaliza hata kama tukitumia siku nne. Hiyo yote kwa yote, mimi nina jambo hapa. Mwana nikaa nakutafuta huko. Sema hapa ngoja kwanza nikaongee na brother. Nione na yeye anaweza akapokea mawazo yangu vipi, tupata kushauriana.
Shaanza mambo yako ya virungu sasa hizi mwanangu. Umesikia? Mimi hapa sina kitu. Mimi hapa sina kitu wala sielewi. Kwa hiyo masuala ya kusema sijui eti kaongee na blaza sio labda nimtoboe sio nifanyeje, mimi mwenyewe sielewi. Hapa nasikizia chai ninywe nipoe. Sasa masuala ya kuniambia sijui una mchongo sio una nini.
Yaani mchongo wenyewe sio hata wa hela. Ingekuwa mchongo wa hela mimi mbona hapo nanyokaga hivi. Mimi mchongo wa hela nikuzunguke. Najua kabisa naenda hivi, nikienda hivi akipindisha najua kabisa brother haelewi. Ndio anajichenga, naenda kukaa na bi mkubwa anamfanyia kazi zake zote. Toboa tu jioni ile bana, mama ya usema ukweli mimi hapa bana 1 2 3 anaweza kukupa hata kibuku 2000 sana. Ila leo mimi sina ni ya virungu. Leo nina jambo moja tu ambalo la msingi sana kwenye maisha. Yule brother, kwa maisha tunayoishi pale. Unajua sisi tunaishi na bi mkubwa peke yake. Unaonaje wewe ukaoa alafu yule mkeo akawa anakuja anamsaidia saidia kazi zake pale bi mkubwa, wanashirikiana pale kwenye shughuli ndogo ndogo za nani, sijui kupika, sijui kutoka kwenda huku na huku, mambo yanaenda vizuri kimaisha yani. Bi mkubwa akawa akapata tulizo na yeye.
Unajua mtu ukimwona ametulia zake hivi pembeni ana mawazo yake, usije ukamletea habari nyeusi. Yaani umeshindwa kuja kuzungumza vitu vyenye msingi, ukashindwa kuzungumza vitu vyenye maana, unaanza kuniambia masuala ya kuoa. Vipi mdogo wangu, umerogwa au umetumwa?
Sasa mimi narogwaje ndugu yangu? Mimi unajua nimekaa muda mrefu sana nafikiria, sababu unajua wewe ukioa kwanza inakuwa ni heshima kwenye familia yetu. Sisi watoto wa kiume ambao tuko tunaishi pale na bi mkubwa inakuwa ni heshima, kwa sababu bwana mtoto wa mama fulani kaoa, mtoto wa mama fulani katoka kwao, anaishi kwake, mtoto wa mama fulani hivi kaanzisha familia. Ina maana pale hata mtaani heshima inakuwepo, unaonekana kabisa yule kweli mtu mzima akafanya maamuzi ya kiutu uzima. Ndoa ni baraka, alafu unajua unaweza ukaoa ukatoboa. Yaani unaweza ukaoa tu hivi kawaida kawaida ukaichukulia ndoa poa poa, lakini ukatoboa kimaisha.
Dogo, acha kuleta kelele mwanangu. Unajua mtu anavyokusikiliza, hebu mwambie kitu cha msingi, sio mtu anakusikiliza unaongea vitu kama umedondoka juu. Mimi nakusikiliza tu hapa afu unakuja unanirushia. Wewe unajua mimi na mawazo gani hapa? Wewe mbona uoi?
Sasa mimi si bado blaza, sasa blaza mimi naoa.
Bado nini? Wewe hujafika miaka 18?
Hata kama nimefika.
Sasa unaniambiaje masuala ya kuoa wakati wewe mwenyewe hujaoa? Wewe vipi mdogo wangu? Mtu akiwa ametulia na mawazo yake, akiwa anawaza vitu vyake vya msingi, eti wewe mtu ukioa unatoboa. Wewe ndio unaangapi umeoa umetoboa?
Lakini inategemea, sikia mtu na bahati yake, huenda hiyo bahati kwa kwako nadhani itakuwaje.
Kwenye kuoa na kutoboa maisha kunahusiana nini? Yaani mtu akioa maisha yanakujaje? Yaani yanakujaje?
Yaani kwanza ujue utakachopata. Kwanza utatunzwa. Vile
Nitatunzwa na mwanamke au mimi ndo natafuta hela ili nijitunze mwenyewe ila kupitia mtu?
yaani utatunzwa kwenye harusi. Kwenye harusi pale kuna kutunzwa zile hela. Zile hela unaweza ukaamua sasa ukafanyia biashara au ukaamua zile hela ufanye mambo yako mengine. Zile hela za harusi za kutunzwa. Elewa? Pia kuna michango, kwenye michango ile inabakigi. Kwa hiyo ukisema unaanzisha jambo lako, washikaji sijui kina nani wote watachangia. Wakishachangia pale kuna hela zitabaki, lazima utaishi vizuri. Mimi mwenyewe najua nitaishi vizuri. Kwa hiyo brother, cha msingi fanya uoe ili tuepuke maneno ya watu.
Ndio wangu naona maisha yaanza kuwa mshirikina. Kwa sababu vitu unavyoviongea vipo kabisa. Wewe ushakumwona nani anapata mtaji kupitia hela ya kutunzwa kwenye harusi yake? Nani umeona Aisha kupata hela hizo za kufunga za kufanya maisha? Watu wote singekuwa wanaoa. Ah.
Kwa hiyo brother, mimi naona kabisa anasema washikaji kumbe kweli.
Maneno gani anasema washikaji? Washikaji wanasema maneno gani?
Yaani si wewe uoe.
Washikaji ndio, washikaji wanasemaga nini kuhusu mimi?
Masuala ya kuoa yani kwamba brother wako yule pale na wanawake anafanya kitu tofauti sijui na hivi mfano. Mimi bwana nataka kuoa.
Washikaji wanasemaje kuhusu mimi masuala yangu ya kuoa? Kwa sababu mimi ndo natakiwa nioe mimi nikiamua, nikifikia umri wa kuoa, nikifikia hela za kuoa. Wewe unaniambiaje mimi nioe? Sijui washikaji wanasema nini?
Yaani washikaji, unajua wanachokiongelea washikaji kwamba wewe hapo sio mtu wa wanawake. Wewe mtu fulani ambaye ukikaa ni maskani story, ukimaliza story, wakipiga story za wanawake umejichenga, wakifanya hivi umejichenga. Kwa hiyo kuna namna Sijui wanachukuliaje, lakini mimi mpaka nikasema nyie labda mtakuwa mawazo yenu tofauti. Hem, ngoja mimi nikajaribu kuzungumza na brother. Sasa najaribu kuzungumza na yeye, naona kama waliosema yale kama yanaendana, lakini sina uhakika, sina maana kwamba
Yaani wamesema, unasikia mdogo wangu, wewe nakwambia kitu. Sawa? Mimi hapa, mimi mwenzako najitambua. Sitaki mimi mtu anizunguke zunguke. Sawa eh? Alafu kama mtu anajitunza, anajiheshimu, haya masuala ya wanawake mimi na yani si, kama sina mpango naye, ni mimi hapa ambaye najiheshimu, najua kujilinda, najua kujitunza, najua kujithamini. Sawa, mwili wangu sio maonyesho ya wanawake wa uchungulie chungulie. Wewe walichokiongea au washikaji ni kitu gani kuhusu mimi? Maana naona unazunguka zunguka afu unaona kama mimi nini, yani sikuelewi.
yani hajaongea kibaya, yani sio kibaya, ila kiwanaume inaumiza. Kwa maana mimi nikasema nije niongee na wewe ndugu yangu, je, unaweza ukalipokeaje hili swala la heri? Kwa kama wewe mwenyewe unaona umelipindisha hivi, sijui, sina uhakika wanachokisema wale walikishuhudia au wana uthibitisho gani. Kwa
Yaani mimi nataka nijue iko kitu kipi? Yaani kitu hiko mbona mimi sikuelewi, wameshuhudia nini? Yaani wameshuhudia, umesikia nini? Niambie mimi ndugu yako, kwa sababu mimi hapa ninapopata aibu, wewe pia inakuhusu hiyo aibu. Wewe niambie ukweli kwamba bwana nimesikia hiki na hiki na hiki. Umeona? Mimi kiukweli mimi nisikufiche, mimi mwenzako kujiaibisha sitaki. Na ndio maana mimi huwaga sipendi mwili wangu kuonyesha onyesha kwa wanawake.
hiyo ambayo upendi kujiaibisha, lakini unaaibika kwenye upande mwingine. Na umeona pale unaposema ujiaibishi kwa watoto wa kike, kumbe ni bora ujiaibishe kwa wanawake kuliko kujiaibisha kwenye jamii ya wanaume wenzio.
Sasa najiaibisha nini mbona sikuelewi? Hebu niambie mimi kitu gani umesikia?
Ile unapokuwa unawakataa kataa watoto wa kike kwamba mimi sitaki hayo mambo, sitaki kushiriki, mtu anakuona kama unashirikiana nao kwenye mambo mengine. Yaani ndio maana hivyo mimi nimesikia ujue maneno mengi kwamba kaka yako ana matatizo, wewe mwamchunguze vizuri, sio hivi na hivi. Nikasema hii sasa kama brother ana matatizo, ana matatizo gani? Mimi mbona siyaoni? Mbona sioni, haonyeshi dalili zote? Au kama mimi ananificha labda anafanyia huko kisirisiri. Nikasema ngoja nitakaa niongee naye. Sasa naongea na wewe brother, naye unanipinga tena kama wanavyosema wale sijui nini. Nakuwa sijakuelewa. Alafu kingine brother, wewe mtu mzima. Na wewe kama mtu mzima inabidi ifikie hatua sasa uwe na kwako, mimi niwe nakuja kukutembelea. Sababu umeona muda mwingine pale bwana mvua inakuwa kali usiku. Chumba chetu cha nje kile. Mimi tunalala wewe unavolala vile unajitupa unafanyaje vile, afu sio watoto wa kiume na kwa haipendezi. Umeona? Kwa hiyo ni wewe inabidi uwe na kwako, mimi nibakie nyumbani ile geto la nje pale na kwa najua niishije ishije. Unajua kile kinyamsisi ile pap pap pap. Unafanya hivyo.
Kwa hiyo kumbe umeungana na watu mtaani ili mradi mimi niondoke pale ili wewe uenjoy yani nyumba. Yani wewe mdogo wangu naona tukibakia wawili unaweza ukaniroga. Ili mradi tu umiliki kile chumba peke yako, kiwe utawala, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi sioi. Na sina muda wa kuoa, na sina muda wa kujizalilisha. Mwili wangu sihitaji kabisa uchungulie chungulie na watu. Sioi, sioi. Umeelewa? Sioi. Na nitakaa nyumbani muda wote, ile nyumba ni sisi ya kwetu. Sioi. Nishasema.
Yaani sasa pale umeona pale. Pale hata kama
Oa, tembea kwanza, tembea. Nishakwambia sioi. Nishakwambia sioi.
si jambo tu la kuelewana. Hivi basi sawa uoi.
Sioi.
Lakini fanya force hata unani upate geto jingine.
Siwezi kutoka nyumbani. Siwezi kutoka nyumbani. Mimi ndo mlinzi na mlinda mama.
Ona mlinda mama, mimi sina kuwepo. Kwani brother mimi sina kuwepo?
Mimi ndo mkubwa, mimi ndo mkubwa, sawa? Mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo mkubwa nikisema na mimi ndo mlinzi wa mama. Sioi. Baba mwenyewe Aisha niambia mimi pale ndo namlinda mama. Sasa masuala ya kutaka kuniletea majungu na nini pale nyumbani pale ni kwangu.
Sio majungu. Kwanza hapa, yani hapa aibu mbili, aibu mbili.
Poa
Wewe upo nyumbani, unakaa miaka yote hiyo, umri unaenda.
basi niache.
Bado mtaani wanasema maneno mengi. Sasa si ndio kudhalilishana huko. Wewe hapo.
Maneno hayavunji mfupa. Mimi naishi zangu mwenyewe na maisha yangu mwenyewe, waongee chochote mimi na siwezi kuwasikiliza hao ili nijizalilishe. Nimejiheshimu muda wote, nije kujivunjia heshima ya uzeeni. Siwezi kukubaliana na maneno ya watu.